Sasa nyie wakurugenzi, wamiliki wa makampuni, mnamiliki hawa watu, si ndio? Mmewaajiri, na bahati nzuri makampuni haya yako chini pia ya Wizara ya Mambo ya nini? Ya Ndani. Waziri wa Mambo ya Ndani ndiye anayasajili kupitia Jeshi la Polisi, si ndio? Ndio anayasajili, na sisi pia huwa tunawapa hata vibali vya nini? Vya silaha. Nafikiri mnaiona hiyo connection. Kwa hiyo kupitia humo sisi ni walezi wa haya makampuni ya ulinzi, ni wasimamizi wa haya makampuni. Kwa hiyo maana yake mpaka watu wenu sisi ndio tunao wasimamia. Kwa hiyo leo nimeanza na ile ajenda ya uchaguzi kusudi niweze kueleweka vizuri. Hawa watu tunawapataje? Tukasema tutawapata kupitia ambao wanawamiliki kwa sasa, si ndio? Ambayo ndio nyie. Kwa hiyo ajenda yangu kubwa mimi iliyonileta pamoja na mambo mengine ni kutaka kufanya mazungumzo na nyie, kuambia kwamba mna hawa watu wanao wajibu ambao walikula kiapo cha kufanya ulinzi mpaka mwisho wa maisha yao, walikula kiapo na wanapaswa kuendelea kutumikia kile kiapo chao. Lakini watatumikiaje? Ni kupitia sisi kuwapa mafunzo na kuwakumbusha kwamba wana majukumu haya na yale. Si mnanielewa? Nidhamu ya askari wetu inaimarika kwenye huko, kwenye shughuli zao, kwenye malindo huko, tunaona hatupati malalamiko mengi sasa hivi ya hawa askari kudefault. Lakini kuna vitu vichache ambavyo lazima tuviongee ambavyo haviendi vizuri, lazima tuviongee kusudi tuweke vizuri. Tuna matukio ya uhalifu ambayo yanatokea kwenye malindo yetu, malindo ambayo yanalindwa na askari wetu, na baadhi ya askari wanapata madhara. Tuna tukio askari alifanya nini? Aliuawa maeneo ya Kilakala pale, si ndio? Lakini tuna matukio juzi askari wamevamiwa na silaha, wamevamiwa na silaha moja ikafanya nini? Ikachukuliwa. Askari wako pale kwenye malindo. Sasa tunakuwa tunajiuliza kwa nini haya mambo yanatokea? Je, tuache yaendelee kutokea? Hapana. Kwa hiyo kasema lazima tukutane pia tufanye, tuzungumze. Nini ambacho kinakosekana hapa? Mbona wana mafunzo ya kutosha kabisa? Kuna nini ambacho kinatokea hapa mpaka sasa askari wanakwenda kupata nini? Kupata madhara. Wakipata madhara wale askari, maana yake tunapoteza nguvu kazi, si ndio? Lakini ile imani kwa wananchi, imani ya wananchi ambao wametuajiri sisi kwenye zile shughuli inakuwa inafanya nini? Inapungua. Kama sasa nimeajiri askari, afu askari huyu anavamiwa, anaibiwa au anauawa hapa kwenye lindo, huyu mwananchi atamwamini nani tena sasa? Maana yake ile imani inakufanya nini? Inakuwa inapungua. Kwa hiyo hapa lazima tuzungumze, hatuwezi kuacha akafanya nini? Yakapita hivi hivi.
Binafsi nashukuru sana kwa kikao hiki. Kwa kifupi kabisa, uliyotueleza ni yale ambayo yanatugusa kwa sababu ya dhamana ya kazi ya ulinzi. Umetukumbusha mambo muhimu ya kuzingatia. Tunakushukuru. Nakushukuru. Kubwa ambalo mimi naliona kwetu sisi linapaswa kufanyika chini ya viongozi wetu wa makampuni ya ulinzi TISIA na TAMASCA ni ushirikiano ambao kamanda wa polisi umetuambia tushirikiane na jeshi la polisi ili kurahisisha kazi zetu, lakini sisi wenyewe wenye makampuni tushirikiane ili kuweza kubebana hata kwenye matatizo.